Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad. Ni faraja pia kwa siku ya leo hapa kwa kukaa kwa pamoja kama familia moja yenye maana kubwa sana, kuhakikisha kwamba kuwaonesha watoto hawa ifike mahala jamii ya Kiislamu itambue na ielewe ya kwamba yatima tafsiri yake si kuteseka. Yatima tafsiri yake si mtoto mwenye kunyanyasika. Yatima ni mtoto kama walivyo watoto wengine. Kwa hiyo tumeamua kulifanya jambo hili la kuweza kuchukua wanafunzi wa madrasa ya Al-Huda kwa kuja hapa katika kituo hichi, kituo mama chenye historia kubwa sana, maarufu kiongozi wao ni Bi Mariam, na tuko naye hapa, ndo anayewalea watoto hawa. Shukrani za dhati ziende kwa Mungu, kwa sababu bila Mungu kumwezesha asingeweza kuwakusanya watoto kama mnavyowaona, ni wengi kweli kweli, lakini mitihani na changamoto za kiulimwengu sawa na hali ya uchumi inavyoendelea, anahitaji sapoti iliyokuwa kubwa sana, kwa sababu namna tu ya kuweza kukaa nao hawa inaomba kwanza uwe na roho ya kipekee, yani roho ya kujitolea. Lakini shukrani za pili pia ziende kwa mwanaye Adija pamoja na jopo lizima lote la association ambayo inaisimamia watoto hawa mayatima. Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe na awapatie mwisho uliokuwa mwema, kwa sababu yote haya atakayoyafanya kama wakupata mwisho uliokuwa mwema pia ni hasara, lakini kama watayafanya yote haya wakapata mwisho uliokuwa mwema ni baraka zilizokuwa kubwa. Lakini pia kwa watu wengine wametunywisha maji, pia wametunywisha japo juisi, wametusaidia angalau hata vitu vidogo vidogo hivyo, ili mradi tu watoto wajihisi kwamba baada ya kufanya mazoezi haya waliyofanya leo kama furaha kwao, wakijumuika na wengine watoto, ili pia linafurahisha na kuliomba pia liwe kama ni mwendelezo, kwa sababu namna mtu ambaye anampatia maji yatima hanywe juisi, alao watoto wakiitika amin, basi aliyetoa pia na baraka zilizokuwa kubwa sana. Mungu pia walipe kheri na baraka katika maisha yao. Lakini watoto zetu, mimi niseme neno limoja katika kumalizia. Hapa ni nyumbani, mimi sio mara ya kwanza, na nyinyi watoto sio mara ya kwanza mnaniona, na hawa ambao mmecheza nao ni watoto kama wa kwenu. Kwanza wamefurahi pia, wameenjoy. Ukitazama wakina Latifa wako hapa, mashallah, kwa namna mlivyokuwa pale uwanjani, huwezi ukajua ule ni yatima na ule asiokuwa yatima, kwa sababu wote walikuwa ni familia moja. Na imani watoto, hili jambo mmelipenda na tunakuahidini kwamba litaendelea, litaendelea. Leo tumelifanya kama mwanzo, lakini mara ya pili tutalifanya na ukubwa wake. Tutakuwa na maandalizi ya kutosha pia, ili tuhakikishe kwamba tutoe mazawadi, kwamba tumwombee mama dua, na tuna imani kwamba miongoni mwenu mnasoma, huenda katika dua ambayo tunaweza tukambembeleza Mungu kwa pamoja, Allah anaweza akafungua taufiki mkawa mmepata makae na uniforme kwa ujumla, kwa sababu ifike mahala hata wale ambao wanatuacha kwao kidogo kidogo kwenye watoto mayatima waguswe, na ina imani wengi ambao wameiona hii video clip watakuwa na ile kushawishika katika kuweza kuwaleteni makae. Mimi nina imani hamwezi mkakosa makae, mtayapata kwa sababu nyinyi miongoni mwa sadaka njema. Mola wetu, tunainua mikono yetu kwa kheri na baraka kutokea kwako.
Tuko katika kituo hichi cha watoto mayatima. Allah, tunakuomba waliotoa sadaka zao za kuweza kuwanywesha maji, Allah uwalipe kheri katika maisha yao. Allah, tunakuomba weka kheri na baraka katika kituo hichi. Palipokuwa na uzito kwake Bi Mariam, Mungu muondoshee. Palipokuwa na kheri kwake, Mungu mjiongezee. Ya Rabbi, tuna imani watoto hawa wanasoma. Allah, fungua riski ya watoto kuweza kupata makae. Ya Rabbi, tunakuomba fungua riski ya kila Muislamu aliyokuwepo aweze kushawishika na kuweza kuwaletea watoto hawa mayatima makae. Lakini pia miongoni mwa hawa Mungu anasoma masomo haya. Allah, tunakuomba atokee makarimu ambao wanaweza kuwalipia minervali watoto hawa mayatima. Allah, tunakuomba waguse miongoni mwa Waislamu wenye kuwa na nia ya kuweza kutoa sadaka zao, waweze kuwachukua mayatima hawa katika nafasi ya kuweza kuwalipia masomo. Allah, tunakuomba kwa kheri na baraka kutokea kwako. Allah, kwa nuru na baraka kutokea kwako. Tunakuomba ya Rabbi, bali hatukulazimishi. Tunakuomba kwa kheri na baraka kutokea kwako. Mayatima hawa kwa amini ambao wanayoyomba, atakayeweza kuwalipia minervali angalau ya mwaka mmoja, Allah muhifadhie wema wake ya Rabbal Alamin. Atakayeweza kujikubalisha kuweza kutoa makae kwa ajili ya watoto hawa mayatima, Allah tunakuomba nawe pia uweze kumlipa kheri katika maisha yake. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalam ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Al Huda, mwongozo wa jamii.